Unajua Lakma, we ni binti mrembo sana.
Yaani wewe una umri wa babangu kabisa, yaani hukupaswa uniambie maneno kama hayo.
Aisee, sasa wacha twende hotelini tukale kwanza. Inaonekana akili yako imechoka sana. Sasa kwa haya mazingira ya hapa, natumai tutaongea lugha moja na wote tutaelewana. Yaani usiwe na aibu kabisa. Nilipo mimi usalama upo. Wewe jisikie kama vile upo na kijana wa eji yako.
Lakini sasa ujue sasa hivi kuna matukio mengi sana yanayotuhusu sisi mabinti kutoka na watu wazima.
Ha, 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 ha. I say. Yaani wewe ondoa shaka kabisa. Yaani mimi mpaka kufikia umri huu sina mke wala sina watoto. Yaani kiufupi niko single. Jamani, yule binti. Yule si kama baba yake yule. Yaani nikikumbuka mwaka fulani kuna mwenzie aliomba maji wakamnyima, walimpa maiki. Huyu nahisi ataomba hadi kifo.
Lakini si unasikia hata wewe maneno watu hapo wanaoyaongea. Inaonekana kabisa mimi sio sahihi kukaa maeneo kama vile haya na wewe.
Kama nilivyokuambia kwamba sina mke wala sina watoto na mapenzi hayajali umri. Yaani nilipo mimi usalama upo. Kwa hiyo jua kabisa kwamba uko na mtu sahihi ambaye hataweza kukusababishia matatizo yoyote yale. Hebu malizia kula tuangalie nini kinafuata.
Bwana, mi sitaki, naogopa.
Lahma, una shida na hela ama hauna shida na hela?
Shida na hela ninayo, yaani hela na shida nayo sana.
Safi kabisa, yani kama una shida na hela basi nisikilize mimi. Fuata yale ninayokuambia. Tatizo la hela kwako litakuwa sio tatizo tena.
Basi sawa, mimi nakusikiliza wewe kuanzia sasa hivi.
Naona umeshamaliza kula, basi tuelekee nyumbani ukapaone. Simama twende. Tumeshafika. Hiyo nyumba unaiona hapo yenye mlango mweusi, hapo ndo kwangu. Lakini kwa nini uishie nje? Si tuingie ndani?
Hapana bwana, yaani kwa leo mi naona niishie tu hapa hapa nje. Kuingia ndani nitaingia hata siku nyingine. Kwa kuwa bado niko na wewe, nitakuwa nakuja hapa.
Hapana, yani hilo swala haliwezekani kabisa. Kwa nini usiingie ndani? Yani tumeshafika ukae nje tu. Lazima uingie ndani upate chochote kitu. Uchambe koo, upate kinywaji ndipo uondoke.
Sawa.
Karibu sana. Yani kuanzia leo ujisikie hapa kama ni nyumbani kwako. Uwe huru kuja.
Kwa nini uwe mbishi mama nani? Nimeshakwambia mme wako ameingia na mwanamke humu ndani. Yaani walikuwepo baa, wamekuja sasa hivi nyumbani. Mguu wao mguu wangu, wenyewe hawajaniona. Njoo haraka.
Ngosha nisikilize, inamaanisha nikija hapo mimi nawakuta, si ndio?
We nawe sasa unauliza ndio? Sasa wewe subiria hapo hapo usitoke. Hakikisha na wao wasitoke. Huyo binti leo ataeleza.
Sogea basi. Nasemaje, huu mlango mnafungua ama tuvunje?
We Side, baba leo ndege kanasa kwenye ulimbo.
Baba Lulu, umekosa nini kwangu we mwanaume?
Aise, yani kwa ninachokiona hawataki wengine kabisa kukiona. We Side.
Mama nakusikia.
Kwa nini tusilete vijana hapo? Kanitafutie vijana watano mahili na shupavu.